Hali gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV? Ifuatayo ni habari kutoka hapa Manispaa ya Temeke ambapo utakuwa nami mtangazaji wako Shadida Salum. Karibu. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi ameeleza kuwa ili kuhakikisha ufaulu wa wanafunzi katika wilaya ya Temeke unapanda, ipo haja ya kuwa na mabweni ya wanafunzi ambao wapo kwenye vidato vya mitihani ya kitaifa. Amezungumza hayo baada ya kikao chake na walimu wakuu wa shule za sekondari, ambapo kikao hicho kilifanyika ndani ya ukumbi wa Idi Nyundo katika ofisi za Manispaa ya Temeke.
Nimekuwa na kikao na walimu wakuu wa sekondari, na lengo kubwa la kikao hiki ni kuangalia matokeo ya wanafunzi kidato cha 4 na kidato cha 6. Kwa nini as a municipal, Temeke Municipal hatukufanya vizuri katika mitihani iliyopita? Mikakati tulionayo sasa baada ya kukutana na walimu, la kwanza tumekubaliana, cha kwanza kupenda kazi yako. Hii ndio itatupelekea mwalimu mwenyewe akishaipenda kazi, maana atampenda na mwalimu atapenda kazi yake, kwamba hii kazi ndio inamweka mjini. Nothing more, nothing less. Ni kazi na kuweka mjini. Kwa hiyo ni mkakati wa kwanza kwamba upende kazi yako kama mwalimu. La pili ni kwamba kupenda mwanafunzi. You love the product. Nimewambia watu, tumekubaliana kwamba unajua ukienda kiwandani lazima upende product unayoitoa. So what kind of product unaitoa? Ni mwanafunzi kufaulu. Sasa umpende mwanafunzi. Strategy za kumtaka mwanafunzi afaulu sasa ndio hii mojawapo tumekubaliana kwamba kwanza walimu, wanafunzi ambao walikuwa boarding, cha kwanza walimu, wanafunzi ambao wako kwenye programu ya mitihani kidato cha pili na kidato cha nne, tufanye utaratibu, na tumekubaliana kwamba tufanye utaratibu sasa wao wahamie boarding. Yaani madarasa yote, hata kama hatuwezi ku accommodate wanafunzi wote, lakini madarasa ya form 2, madarasa ya form 4 na madarasa ya form 6 wakae boarding. Na katika shule ambazo wanafunzi wamekaa boarding katika madarasa hayo ya mitihani, matokeo yao yamekuwa mazuri. So strategy tuliyo nayo mojawapo sasa kwenda kupambana ni kuhakikisha kwamba kila angalau sekondari inakuwa na hostel. Yaani wanafunzi wakifika cha pili na cha nne na cha sita wakae boarding rather than kwenda nyumbani na kurudi. Hiyo mojawapo. Lakini strategy nyingine ni kwamba tumekubaliana na walimu kwamba viongezeke vipindi. Sasa tumekubaliana kwamba walimu wataanza kufundisha masomo saa 12 asubuhi. Na wanafundisha kuanza, yani kuongeza wigo wa masomo kwamba saa 12 wanaanza kufundisha. Na kingine kuwapa mitihani tests kila siku kutakuwa na kumeongezeka. Sasa tunaongezeka kila, yani mwanafunzi kila siku awe na tests. Kwa hiyo mwanafunzi mpaka ni zoezi la kukimbia mpaka anamaliza form 4, ni kwamba kila siku mazoezi ya test, na anajiona kabisa jana physics alipata ngapi, test ya wiki hii amepata ngapi, chemistry amepata ngapi, geography amepata ngapi. Kwa hiyo unaona inakuwa challenge kila siku. Kwa hiyo ule muda empty time na ya kukaa idle inapungua. Na kitu kingine ambacho tumekubaliana ni kwamba mwanafunzi akishaingia saa 12 asubuhi, hasa kuanzia sekondari, akiingia saa 12 kutoka ni saa 12 jioni. Tumkeep busy kiasi kwamba muda wa kurudi nyumbani wa kwenda kufanya mambo mengine upungue.
Walimu nao walipata nafasi ya kuzungumza machache waliojifunza kutokana na kikao hicho, kama aelezavyo ndugu Khatib Jongo ambaye ni mwalimu mkuu katika sekondari ya Kingugi.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Hatibu Omar Jongo, ni mkuu wa shule ya sekondari Kingugi. Leo hii tulikuwa na kikao Mheshimiwa mkurugenzi wetu mpya wa manispaa ya Temeke, lakini kubwa kabisa lilikuwa ni kufahamiana kwa sababu ana muda mrefu ndio amefika. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao cha mkurugenzi na wakuu wa shule wote za serikali na zile zisizo za serikali katika manispaa ya Temeke kwa maana ya kufahamiana, lakini kubwa kabisa lilikuwa ni katika kujadiliana juu ya mustakabali wa kielimu katika manispaa yetu ya Temeke. Katika hili kama shule tulikuwa na nafasi ya kueleza kwa kifupi nini dira yetu katika kuelekea mapinduzi niseme ya kimatokeo. Inafahamika mwaka jana tulikuwa tumefanya vizuri sana kama Temeke katika matokeo ya taifa ya mtihani ya kidato cha nne taifa. Kwa hiyo mkurugenzi alitaka kuonana nasi na kutupa maelekezo Of course ametuambia wazi kwamba dhamira yake ni kuiona Temeke inafanya vizuri. Na ametoka katika manispaa ambayo kimsingi, halmashauri ilikuwa inakifanya vizuri ya Kakonko, na amesema ni lazima tujifunze kutoka kule. Anataka kuona yale mazuri ambayo kule yalikuwa yanafanyika hapa pia yafanyike. Alisema kwamba Kakonko ni manispaa ndogo, Temeke ni manispaa kubwa ambayo ina kila kitu. Kwake yeye haoni kwamba lipo lisilowezekana Temeke, kwamba tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya Kakonko. Kwa hiyo kwa mustakabali huo, kwa sababu dhamira yake ni kuona tunasonga mbele, tunatoka hapa tulipo. Nasi tulijieleza kama wakuu wa shule, tulisema kwamba tuko tayari, na kwa kifupi tulieleza mikakati yetu, nini tutakifanya. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutafanya kitu kwa maana ya kusukuma gurudumu la maendeleo mbele la kielimu.
Na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa manispaa ya Temeke. Nikukumbusha ulikuwa nami mtangazaji wako Shadda Salum. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.